Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Nyumbani ni huku au ni huku? Huku tumepizunguruka, umenipitisha huku tena tumetokea hapa bado ni huku huku jamani.
Mwanangu.
Kwa hiyo umechanganyikiwa eti?
Mama. Mama. Jamani mama. Mwanangu.
Wewe mzee Njonjo, baba. Mbona una hata nidhamu?
Mama yake analia, anajua kashanywa damu.
Sio kanyonywa damu unishukuru mimi. Kwa nini unakuwa mpuuzi wewe mzazi kumwachia mtoto hata shule anayokwenda kujulikana haijulikani mtoto usalama wake? Ni kweli?
Si yupo hapo Kifui, ni student, be careful.
Kifundo mtoto anazurura, nimemuokota huko. Ameninunulisha ubuyu. Yaani yote namuuliza nyumbani wapi, mara anasema nyumbani huku mtaa wa saba huu.
Baba. Nimetoka shuleni kwa Kifuu. Nimeambiwa watu washaruhusiwa, wameongoza njia hii. Basi hiyo njia hii baba. Kiatu kimesha upande mmoja kama naimba nyimbo za kwaya kidogo kidogo Kenyatta hapa nitafika. Mtoto huyu kwanza jana nimetoa 12,000 begi na viatu katupa vyote. Leo nashangaa na ndala sasa ndo ashatupa na haruhusiwi shule kwenda na ndala. Sasa sijajua kama hii shule au shuliani, hata sielewi ndugu yangu.
Hivi viatu hivi nimemkuta vipi, nimemchukulia hapo.
Na Mungu akuweke. Mungu akulinde kaka, mstaarabu sana. Wewe unaishi wapi?
Mimi ni mwalimu mstaafu. Kwa nini upate gharama hizo zote, mara uweke bodaboda, mara ufanye, wakati shule nzuri zipo? Nasema tu ni wewe uzembe wa kutokuwa na taarifa.
Yaani mimi ninachokiona ndugu yangu sio tu shule nzuri. Huyu tena mpaka kifika la saba aanze tu la kwanza. Kama kupitia ashapitia jina lake anaandika mwenyewe. Japokuwa mwandiko sio mzuri kama bomu, ndio hivyo hivyo.
Sasa nikupake dawa kwa ajili ya ulinzi na mtoto wako na usalama wake, mpeleke Al-Hikma Nursery School, iko hapo Temeke.
Mpake. Iko wapi hiyo?
Uweze kupata tabu ya kumtafuta hivi, utamtafuta mara ngapi? Ipo siku atapotea kweli. Mpeleke Al-Hikma Nursery School pale, wana ulinzi wa mtoto wako, uhakika wa elimu, usalama na kujua kwamba mtoto maendeleo yake yakoje.
Sasa kwa mimi msakatonge ndugu yangu mambo hayo nitayaweza kweli? Mtoto ndani ya fence.
Mtoto pale Al-Hikma hakuna shida. Yaani mtoto wako anatunzwa, kuna sehemu ya kulala, kuna sehemu ya kula.
Nazungumzia ada baba, ada.
Ada ni nafuu baba yangu, nikutane ukweli. Yaani uanze kusema kumtafuta hivi, utatoka chango la uzazi wewe.
Najua. Sasa baba, maneno mengi ni sumu, machache ndio dawa. Acha mimi niende, kidogo nitafute na umbea kumpelekea mke wangu.
Hizi nilimnunulia mwanao na hii mishikaki akale huko nyumbani. Nilimbembeleza.
Mungu akuweke.
Mimi mwalimu mstaafu.
Nampeleka Al-Hikma huyu.
Nursery School.
Of course yeah.
Ya.
It's not lele mama stubborn together.
Ala. Wazazi kama hawa. Uchungu wa mwana ujuae mzazi ungepasuka kiboko.
Al-Hikma Nursery and Daycare Center ni kituo kwa ajili ya malezi ya mtoto wako. Inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2026. Kituo kipo Temeke, mtaa wa Mwaka, karibu na msikiti wa Tungi. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi 5. Tunatumia mbinu mbalimbali za kufundishia ikiwemo michezo na sanaa. Kituo kina mazingira mazuri na tulivu kwa mtoto wako, na tunafundisha masomo yote pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa Al-Hikma Nursery and Daycare Center kwa ajili ya elimu na malezi bora kwa mtoto wako. Al-Hikma Schools, never lose hope.